Ndani ya hii bombardement na wengine na wengine na wengine na wengine. Ninaweka kwanza hapo point virgule, naweka hapo kwanza point virgule, ninaenda Rubaya centre kwanza, ama Rubaya centre minier kuma minerais. Kwa sasa hivi katika maeneo ambayo Rwanda na Wagalatia wote wanaweka tumaini lao katika wizi wa madini, pamoja na kwamba wanaiba maeneo mbalimbali na taksi za wananchi na mamine mengine mengine, lakini Rubaya ndilo eneo ambalo wao wanaliwekea moyo wao sana. Na walichokisema Rwanda ni kwamba hata kama Uvira itakuwa tombe mu mikono ya wazalendo FARDC, hata kama Bukavu itachukuliwa na FARDC, hata kama Goma itachukuliwa na FARDC, Rwanda inasema hivi, watafanya linalowezekana Rubaya wasiachie, kwa maana infwa Rwanda ikinyang'anywa Rubaya, maana yake hata yale madini aliyokuwa anayapora na kutegemea sana Rubaya ndilo eneo kubwa analolipora zaidi kuliko maeneo mengine. Atakuwa sasa yeye ameconclure défaite à 100% ya vita vyake vya Republique du Congo, na hata zile mission anazozifanya aende kwenye nchi fulani nchi fulani, tutawauzia madini, tutawafanyia hivi, hata hiyo itaisha, kwa maana hatakuwa na eneo lingine analoweza kuliendea kwa nchi za wazungu kwenda kuomba masoko ama atraiter nao. Wakasema watafanya liwezekanalo Rubaya isikamatwe na FARDC. Na sasa hivi toka siku ya tarehe le 21, tarehe 21 mpaka leo tarehe 24, tarehe 24, M23 imekwisha kuandika barua tatu za kulalamika kwamba FARDC inavunja habari ya cessez-le-feu. Wanalalamika sana, hawalalamikie sehemu nyingine isipokuwa wanalalamikia kwa sababu ya Rubaya inavyokuwa attaquée. Rubaya haiko tu attaquée hii 2h du matin, mpaka hii 2h du matin imefika, na hivi ninavyoongea na wewe ni 18h16 minutes ya majira ya Est hapa Rubaya, localité à peu près 8, localité 8 zilikamatwa kuanza le 21 mpaka leo le 24 mu mikono mwa FARDC. Hizi localité ni localité ambazo zinaentoure ama ziko karibu na nini, na Rubaya, wana perdre, na huku ndiko walikoanzia kulalamikia kwamba FARDC inavunja cessez-le-feu baada ya wao kuona namna ambavyo wanaendelea kupoteza mavijiji mavijiji mavijiji, manake FARDC inaendelea kusogea Rubaya, Rubaya, Rubaya. Rubaya iko katika territoire ya Masisi. Mambo kwa M23 hayako sawa, mambo kwa M23 yako holela na yako hovyo sana, hawana furaha hata kidogo. Maana yake baadhi ya watu huko Masisi wanaanza kutembea na stika mdomoni, wanaanza kujikwamua déjà, kwa maana ukombozi wa taifa umekwisha kufika kwao. Sasa nikuje hapa, je, habari ya kufa kwa Willy Ngoma huku Kazinga ni ya kweli au ni ya uongo? Ngoja nikwambie, mimi mzee wa habari mbichi, nikikutangazia habari uichukue katika asilimia 80 ni ya ukweli. Hii 20% tusubiri, kwa sababu mimi sio Mungu, lakini 80% uiconsidérer kwamba hii information iko kweli, na nikiconfirmer kwamba hii a 100% kweli, uinote hivyo a 100% kweli. Wakati Uvira imekuwa bombardée, habari ya kufa kwa Willy Ngoma haikutangazwa tu na Rwanda, haikutangazwa tu na vyombo vya habari kustuka huko na kule. Ngoja sasa mimi tuisome hii barua iliyoandikwa na Alliance Fleuve Congo na wakaiposte, na walipoiposte Alliance Fleuve Congo, basi habari hii ikazagaa kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ngoja mimi nikuwekee barua hii angalau tuisome kidogo sisi sote kwa pamoja, na mimi na ninyi. Naweka barua hii ni zoom.
Tuisome kwa pamoja, bila shaka unaiona hii barua. Sikiliza, naona inavyoandika, tunasoma wote. Mimi ninapokuambia habari huwa silengi kupotosha, tutaianalize alafu mimi na wewe. Hii barua hii hapa, ukiangalia huku juu, maanake mimi nimeipata ikiwa tu na 18 minutes toka Alliance Fleuve Congo imeiposte, mimi nikaipata. Imeandika Alliance Fleuve Congo M23 Twirwaneho. Sikiliza, ndio hiyo hapo. Communiqué nécrologique. Alliance Fleuve Congo ina communiqué. Sijafika kwenye habari, tusome kwanza hii barua, tutafika kwenye habari. Wameandika communiqué nécrologique, manake taarifa ya masikitiko. C'est avec douleur et consternation que l'Alliance Fleuve Congo AFC M23 annonce le décès du camarade Willy Ngoma, porte-parole militaire au sein de la coordination politique. Camarade Willy Ngoma, porte-parole militaire, arrache la vie dans une circonstance tragique survenue ce 24 février 2026 à 3 heures du matin près de Rubaya. Unaona hapo wameandika à 3 heures du matin près de Rubaya, kwamba wanatangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha rafiki yao mpendwa wao msemaji wa kijeshi wa Mouvement Alliance Fleuve Congo ambacho kimetokea tarehe 24 mwezi wa pili mwaka wa 2026 pa saa 9 maeneo ya karibu na Rubaya. Tufuatane. Face à ces actes graves, l'Alliance Fleuve Congo M23 prend à témoin la communauté nationale et internationale des mépris flagrants du régime de Kinshasa pour ses engagements, notamment l'accord cadre de Doha. Wanalaani na kustaki serikali ya Kongo kuvunja taratibu na mkataba uliofanywa kule Doha. L'Alliance Fleuve Congo M23 présente ses sincères condoléances à l'ensemble de la communauté révolutionnaire de la RD Congo et à la famille biologique de celui qui a consacré toute sa vie à la lutte pour la justice sociale et le vivre ensemble de tous les Congolais. Fait à Goma le 24 février 2026. Alumba Lukamba Omokoko, directeur de cabinet. Sawa. Hivi sio mzee wa habari mbichi aliyeandika. Hawa tumesoma sisi wote, ni M23 walioandika. Sasa ngoja nikwambie ukweli ulio nyuma ya barua hii, ukweli ambao hata M23 wenyewe hawakukuandikia. Sikiliza, ziko taarifa nyingi sana ambazo Rwanda itakudanganya na zingine utazifurahia ukifikiri ni za uongo, kumbe ni za ukweli, na zingine utazichukia ukifikiri ni za ukweli, kumbe ni za uongo. Hakuna eneo ambalo M23 italia watu wengi tena wakubwa wao kama ile bombardement iliyopita Uvira. M23 ilijitahidi sana kuficha ile habari, na niseme kwa asilimia kubwa walifanikiwa, ila nikwambie ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi M23 pamoja na Rwanda wanafere croire watu kwamba kuna watu wao fulani ambao wako vivante na si longtemps watu wamekwisha kufa, kama vile ambavyo kuna watu ambao wao M23 wanakuaga wanaleta taarifa zingine za uongo, wakati huo sio za kweli, ila wanazitangaza wao ambazo kwa njia ambayo haiko rasmi, lakini wanajua ukweli kwa. Sikiliza, Wako wengine wengi ambao utasikia matangazo yao ya vifo kwamba fulani amekufa kwenye atake fulani, kumbe kuna mwezi miezi miwili toka mtu huyo amekufa. Always watu wote ambao wako na influence ndani ya movement, vifo vyao huwa havitangazwi haraka sana kama ambavyo wewe unajua. Wanajifunza maeneo, wanaangalia mazingira, waone hii habari tutatembea. Wakishajiseti vizuri kabla raia haijajua, wakishaona wameshafiti maeneo ambayo wanaweza kuleta danger ndani ya movement, ndio wanakuja kutangaza. Mimi nikwambie hivi, mzee wa habari mbichi, wako wengi bado utakuja kusikia M23 imetangaza kufa kwao, ukafikiri wamekufa hiyo hiyo siku ya matangazo, lakini kumbe walikufa kitambo. Tunasubiri matangazo ya vifo kama ni kweli, na kama hii barua imeandikwa na Alliance Fleuve Congo kama ambavyo nimekuonyesha, ina vigezo vyote vya kuonyesha ni M23, lakini pia watu wengine wanaweza wakaandika vya uongo wakasema ni M23, alafu kumbe sio M23. Ila mimi niseme hivi, tusubiri iwe M23 iliyoandika barua hii, isiwe M23. Mimi ninajua tutatangaziwa vifo vingi siku za hapo mbele, na si kwamba vifo hivyo vitakuwa vimetokea tulivyovitangaziwa. Vifo vingi vimekwisha kutokea, tunasubiri tu watatangaza, na wasipotangaza ipite mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, watu wengi wamekufa, viongozi wengi wamekufa. Taarifa nilizo nazo na uhakika ndani ya bombardement ya Kazinga, taarifa ya uhakika ndani ya bombardement ya Kazinga, Sultani Makenga ambaye ndiye coordonnateur militaire wa mouvement ya Alliance Fleuve Congo M23, hali yake sio nzuri, yupo katika hali mbaya ya majeruhi makubwa kulingana na bombardement hii hapa. Alipata maumivu na inasemekana alivunjika baadhi ya maeneo ya mwili wake tena, na hivyo alikimbizwa haraka sana kwa ajili ya matibabu. Taarifa zangu za ndani hazijapata sana amekimbiziwa Uganda ama amekimbiziwa Rwanda kwa ajili ya kwenda kutibiwa, lakini Sultani Makenga hali yake sio nzuri, anaonekana ameumia, lakini sijapata taarifa kwamba amekufa. Cha kufa hapana, ila ameumia kulingana na bombardement hii. Yawezekana yeye alikuwa kwenye msafara huo, ila yuko tabani. Haya mambo huwa yanatokea, ilitokea hata kwa Makanika. Wakati akina Makanika wamekufa kwenye ile bombardement iliyotokea kule kuo plateau hapo kwenye vikao, Sematama naye alipona chupuchupu, akaenda kutibiwa Rwanda, akapelekwa Kenya, akapelekwa huko akapona. Kwa hiyo Sultani Makenga naye hali yake sio sawa, tunaripotiwa anaenda kutibiwa. Hii ni habari ambayo haujaambiwa bado, hii ni habari ambayo haujaambiwa, lakini Makenga iko hivyo. Sasa Rwanda, watu wanasiasa wa Rwanda wanasema kwamba kama itatokea kwamba Willy Ngoma amekufa, wachambuzi sasa wa Rwanda wao, kama itatokewa hata Sultani Makenga afe kwa namna yoyote, iwe kwa magonjwa, iwe kwa vita, ni watu ambao wanatakiwa waenziwe, na kama ni kuzikwa wazikwe kifahari sana, kwa maana ni watu ambao wamefanya mengi katika kujitahidi kukomboa nchi ya Kongo. Ndivyo ambavyo wanasema kwamba ni watu wa kuzikwa kifahari. Wewe maoni yako yakoje? Kama mfano maiti ya Willy Ngoma ingepelekwa Kinshasa, ni Mkongomani. Maiti ya Sultani Makenga ingepelekwa Kinshasa, ni Mkongomani, izikwe na serikali. Hivi alitakiwa ama wanatakiwa wazikwe kifahari yao au wazikweje? Kwa mtazamo wako wewe, unaweza bado kuandika na tukasoma tukasikia maoni yako. Barua ni hapa tumeiona, kama ni ya uongo bado Mungu awasamee walioandika, lakini hivyo. Ila pamoja na barua hii, hata kama haijatoka ama imetoka, imefujiwa, haijafujiwa, taarifa umezipata. Na mimi nikwambie, kama Willy Ngoma amekufa sio rubaya. Willy Ngoma asilimia zake nyingi za kufa ni kama Uvira. Sasa watu wanasema hivi, sikiliza nikwambie, watu wanasema hivi watu kwamba hapa na baada ya ile bombardement ya Uvira, watu wanasema baada ya ile bombardement ya Uvira, Willy Ngoma tuliendelea kumuona, ndivyo wanavyosema watu.
Baada ya bombardement ya Uvira, Willy Ngoma tuliendelea kumuona. Kwa hiyo Willy Ngoma hajafa bwana. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie kitu. Willy Ngoma na watu wengine wote, teknolojia sasa hivi, hata huyu Lumumba huyu ambaye ni marehemu alikufaga, mimi mwenyewe ninaweza nikaamua leo nikamtoa Lumumba leo, anaongea, amekaa kwenye kiti akatulia, anafanya kila kitu. Tena nikakwambia ona mazungumzo ya Lumumba na Tshisekedi, wote wawili wako pale wanaongea kwa sauti yake. Hakujafanyika tukio lolote, iwe kwa Willy Ngoma, iwe kwa Joseph Kabila, iwe kwa Byamungu, hakujawa tukio lolote. Mimi kwa kuelewa kwangu teknolojia, ambalo naweza nikasema kweli kwa tukio hili Willy Ngoma yupo, kwa tukio hili Joseph Kabila yupo, kwa tukio hili Byamungu yupo, hata kama wapo, ila mimi sijathibitishwa na hivi viuchafu uchafu ninavyoona mitandaoni kwamba vikaniambia kweli kwa hii hapa kweli yupo. Hapana, ila bado tunasubiri, siku zitasema, hata kama nyakati hazijathibitisha, lakini siku zitasema. Willy Ngoma na watu wa M23 wanapoonyesha namna ambavyo wanafanya mahafali yao huko Rumangabo, watu wengi wao wanafikiri kwamba labda Kongo haifundishi askari. Mtu mmoja akaniambia, mzee wa habari mbichi, so turushie basi na sisi hata tu eski Kongo inakuwaga na watu wanajifunza kijeshi kweli? Ngoja nitakupa kipande kidogo nikupeleke, sio graduation, hawamalizi mafunzo, lakini hawa ni pale tu ni animation kidogo. Kuna kiongozi wa kijeshi amekuja kutembelea centre d'encadrement, centre d'instruction ya Kanyuka huko Kasai. Hebu ona hawa vijana walioko huko, waone tu kwa kifupi na wewe. Hawa vijana waone tu kwa kifupi, waone tu kwa kifupi.
Ere bazopesa bakonzi na bino baremarques, boyembelaka bango mpe nzembo, boyebi bakombo na bango. Je commence par moi, mon nom c'est Adolphe, hein? Balingaki baboma Adolphe, ye. Balingaki baboma Adolphe. Tokolala tokokanisa Adolphe.
Ona watu kule,
Tokolala tokokanisa Adolphe.
wale wote unaoona sio lupango ile, wale ni watu, wale wote unaowaona kule.
Balingaki baboma Adolphe. Balingaki baboma Adolphe.
Cheki utiti wa wanaume sasa. Cheki.
Balingaki baboma Adolphe.
Yes, nilitaka nikuonyeshe kidogo Kongo kwenye centre militaire yake.
Balingaki baboma Adolphe.
Kongo kwenye centre militaire yake kuko forme watu wengi, hauwezi hata kulinganisha na M23 hata sekunde moja. Na hata watadisi M23 yenyewe inajua, RDF inajua idadi ya kijeshi ya Kongo, hauwezi hata siku moja ukalinganisha na idadi ya jeshi ya Rwanda. Sasa ngoja, kuna mtu mmoja akasema akaniambia, mzee wa habari mbichi, mzee wa habari mbichi, FARDC inaishi vibaya sana. Mtu mmoja akaniambia FARDC inaishi vibaya sana, wanahangaika, hawako sawa, wanapata shida sana. Na mimi nikamwambia Mwafrika pour le moment, kwa namna ambavyo Fatshi Béton amefinanse jeshi, hasa jeshi ambalo liko kwenye front, wanakula vizuri kuliko unavyoamini. Unajua askari wanapokula jeshini hawali kwenye masahani. Nani atakuwa anabeba masahani? Kuna vyakula vya nguvu wanavyokula askari, kuna vyakula vya nishati wanavyokula askari, lakini pia kuna vyakula vya kujenga mwili. Vyakula vya kujenga mwili ni vyakula ambavyo wao wanavila sasa ule mlo kamili, mwili upate nguvu, chakula kamili. Lakini chakula cha nguvu cha nishati, energy, unakuta ni biskuti, anaweza kala viwili leo hata siku mbili ajayo, manake kupunguza mizigo ya kijeshi. Sasa ni kuonyesha namna ambavyo FARDC hapa inapata lunch, chakula cha mchana. Wamekula kwenye majani hiye katika jeshi formation siko, kuna majani ambayo wanakuwa trend kwamba unaweza ukawekea chakula chako kwenye majani ya aina fulani, hayana shida. Sasa uone kalite ya chakula, ndicho ninachotaka watu uone kalite ya chakula. Sasa ona,
Anniversaire na biso ya Guépard na zamba.
unaona hapo eh? Maana yake hapo kuna matunda aina tano, matunda aina tano. Mimi hapo ninaona ndizi, ninaona maembe, ninaona maavoka, ninaona matango, hapo ninaona na mapruni. Matunda aina tano. Ona mapapai, matunda ya sita, mapapai. Alafu kuna wali, kuna maharage. Maharage yaliyowekwa mafuta tena ya ofi. Hawali kwa kunyang'anyana, kugombania, kila mtu anajipakulia self service. Hapo niko kwenye mapori ya wapi? Ya Minembwe. Hawa ni waibwaku kwenye mapori ya Minembwe, wanakula hivi, wanakula, wanacheza, wanafurahia maisha yao. Watu wa Mungu, sikiliza niwaambie kitu, sikiliza niwaambie kitu. Vita vimeisha hivi, vita vimeisha. Anachokifanya Rwanda sasa hivi ni kule kutapatapa. Rwanda hana msaada mwingine sehemu yoyote. Rwanda hana tegemeo lingine lolote. Rwanda anasubiri aibu yake ithibitishwe duniani yote. Ninashukuru sana wazee wa Minembwe. Wazee wa Minembwe wanakazana sana kuambia vijana wao Watwirwaneho waungame zambi, waungame zambi, wanyooshe mikono juu, watubu, na ikiwezekana waungane na mzee Amuri William Yakutumba ili wasaidiane wote kupiga M23 iondoke kwao. Ni wachache tu akina Azarias Ruberwa, Moise Nyarugabo ndo hawataki kushirikiana na wazee wa Minembwe juu ya jambo hilo, ila wamekwisha kujua. Ukiangalia hospitali ya Minembwe mpaka sasa hivi wapo karibia miezi 6 hawajapata dawa yoyote kutoka sehemu yoyote. Ukiangalia soko la Minembwe ni aibu. Ukiangalia mashule ya Minembwe ni aibu. Minembwe hakuna hata trakteri hata moja, kwamba hata barabara ya pale ipite trakteri itengeneze hata kitu. Hakuna. Minembwe hakuna hata uwanja wa mpira watacheza mtaenda. Kwa hiyo Minembwe hakuna chochote. Wakati huo Joseph Kabila ndiye amekaa madarakani miaka yote hiyo. Wakati hiyo ndio Azarias Ruberwa amekaa madarakani miaka yote hiyo. Wakati hiyo ndio Moise Nyarugabo amekaa madarakani miaka yote hiyo. Hawakuwa na kipingamizi wala kizuizi chochote cha wao kufanyiwa maendeleo. Hawakuwa na hicho kipingamizi. Leo wadanganyane Tshisekedi. Wazee wamefunguka macho. FARDC na wazalendo wanazidi kusogea ndani ya Minembwe Centre. Na Minembwe Centre Bijombo siku ya jana ndiyo na yenyewe pia iliingia kwenye mikono ya FARDC. Bijombo wanaendelea kusogea. Hakuna shambulizi lolote linalofanywa tena M23 ka resist. Waba wa kushambulia sana, lakini leo wanashambuliwa sana.
FARDC nilikuwa ninaona ndio walikuwa napiga kelele sana kuomba msaada. Hiyo Umoja wa Mataifa, CCLF hawa wana violate CCLF, hawa wana violate. Sasa hivi M23 ndio inayolalamika. FARDC ina violate CCLF, ina violate CCLF. Maisha hivyo ndivyo alivyo. Tuombee nchi zetu, tuombee watu. Na mimi nikwambie hivi, M23 Alliance Fleuve Congo, bye bye. Bukavu wanakuwa kama wana kizunguzungu M23. Goma wana kizunguzungu. Corneille Nangaa hajui sasa afanye nini. Hata kama wote watakuwepo, Willy Ngoma awepo, Joseph Kabila awepo, wote wawepo, wote hawana nguvu tena, kwa maana nguvu yao kubwa ilikuwa Marekani. Asikudanganye mtu, nguvu ya Rwanda kupiga Kongo ilikuwa Marekani, kwa maana hata huyu Ufaransa anaonekana ana nguvu Ufaransa kama yupo kwenye dili ambalo na Marekani yupo kwenye hilo dili, lakini Ufaransa akiwa kwenye dili ambalo Marekani amelikataa, Ufaransa anakuwa tu ni chawa. Ufaransa anakuwa tu ni chawa. Ufaransa hawezi kufanya dili yoyote kubwa akaifanikiwa kama Marekani hayumo. Nikupelekeni hapa Ukraine na Russia. Ukraine ilikuwa na furukuta kwa Russia kweli kweli. Ukraine alikuwa anapiga makombora kweli kweli Russia. Ukraine aliingia mpaka ndani ya Russia kukamata vijiji na malokalite ya Russia. Ukraine, wakati Marekani yuko nyuma ya Ukraine. Ukraine ilikuwa supported pesa. Marekani alikuwa anatoa mabilioni ya pesa kusupport Ukraine wakati anapigana na Russia. Marekani alikuwa anatoa makombora ya ajabu kupigana na Russia. Manake Russia alikuwa kama anapigana na Marekani. Mpaka Putin alikuwa anasema mambo ni mazito. Bilioni ya madola ndo Marekani alikuwa anasupport Ukraine kupigana na Russia. Lakini Trump aliangalia, akacheki, akachungulia, akaja kuona ninapata sasa mimi faida gani katika kumsupport Russia, Ukraine. Alikuwa anatoa mabilioni ya pesa mpaka akawa anatoa madola laki ngapi? Dola laki ngapi? Dola laki ngapi? Vita vya Ukraine vikayumba, Ukraine akaanza kutandikwa na Russia kama mtoto mdogo. Ufaransa alijitahidi aite nchi za Ulaya waunge nguvu wasaidie Ukraine. Waliungana nchi za Ulaya kuunga nguvu wapigane na Ukraine, mpaka leo wanapwaya, yani wanatepeta tepeta. Na leo hivi Ufaransa na nchi za Ulaya zinasema kwamba Marekani ameshirikiana na Russia kupiga Ukraine. Hivi sasa ndio wanaanza kuongea nchi za Ulaya kwamba hapana, Ukraine kwa nguvu hii tunayompa na Russia anavyoendelea kusabote, yawezekana Marekani anampa Ukraine, anampa Russia nguvu, anafinance Russia, hata Marekani yuko pamoja na Russia kupiga Ukraine. Sasa ndicho ambacho kimetokea ndani ya Republique Democratique Congo na Rwanda. Rwanda ilionekana ina nguvu na Rwanda ikajitahidi sana ipeleke siasa ya Russia ndani ya Kongo. Ndivyo ilikuwa Rwanda. Na ndio maana baada ya Rwanda kufeli vita, kuona Marekani imeanza kusuasua, Rwanda alienda Russia. Rwanda alituma watu wake Russia, Kagame, ili wajaribu kupigana vita ndani ya Kongo kwa siasa ile ambayo Russia anapigana ndani ya Ukraine. Kwa maana ya kwamba ili Russia amfundishe Rwanda ile siasa aliyoifanya kuingia ndani ya Ukraine, kukamata yale maeneo, ili kwamba anapokuja kukaa mezani migogoro kutatua, Russia kwa sababu anaambiwa atamiliki maeneo yale aliyoyakamata ndani ya Ukraine. Rwanda naye akataka kwamba hiyo siasa iwe kwake, kwamba kwa vile na yeye amekamata baadhi ya maeneo ndani ya Kongo, basi na yeye katika mazungumzo ifike mahala Rwanda aambiwe kwamba basi maeneo aliyokamata Rwanda na yeye apewe. Unaona sababu ya Rwanda kwenda Russia, kama ulikuwa hujui, kwenda kuiba hiyo siasa, kuiba huo mfumo wa kusimamia hiyo siasa, apewe maeneo aliyodhibiti ndani ya Kongo kama Russia anavyopewa maeneo aliyodhibiti ndani ya Ukraine. Ujinga huu. Russia alimwambia Rwanda, ili kwanza uwe na uwezo wa kuyalinda hayo maeneo, Uwe na uwezo wa kuogopesha huyu unayenyang'anya maeneo yake, na uwe na uwezo wa kumpiga huyo ambaye unanyang'anya maeneo yake. Mimi haya nimeyakamata kwa nguvu yangu, nina uwezo wa kuendelea kusonga mbele na nina uwezo wa kumpiga. Je, una uwezo wa kumpiga Kongo kusonga mbele? Huo uwezo ninao, lakini sasa si ndio unipe nguvu, unisapoti. Akawa anamwambia Russia amsupport. Russia akamwambia siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi toka zamani sijala chochote kutoka Kongo. Una watu ambao unanunua kwao na kuna watu ambao wana utamu wa mali za Kongo, ongea nao. Mmoja ni Mchina. Mchina aje wapi? Ye Paul Kagame. Rwanda mmoja ni Mchina. Wakati huu Mchina ambaye anakula mali za Kongo, hivyo Kongo imeshamwambia Tshisekedi ameshaambia China, achana na huyu peti mwizi, njoo hapa tukae mezani, chukua pesa. China ameshajua tayari Kongo ana negotiate wafanye mkataba wa kweli, nchi kama nchi wachukue madini kihalali. China akamwambia Rwanda, mimi na wewe hiyo biashara hatuwezi kufanya kwa sababu kuna mteja mwingine hapa Tshisekedi ameshanijia tayari. China akagoma. Kwa hiyo Rwanda akapwaya. Marekani aliyekuwa anamsaidia ndiye amepewa hiyo Rubaya. Rubaya ile imesainiwa mkataba, ninasikia sijauona, lakini ila katika pekua pekua yangu na kuulizia hapa na hapa, ninaambiwa mkataba ambao umesainiwa wa Doha, hapana wa Doha sasa, wa Washington, na mkataba wa siri wa Marekani na Kongo, kwa sababu kuna mkataba wa Washington wa Kongo imesaini na Rwanda, lakini Marekani ndiye shahidi, witness. Na kuna mkataba ambao Kongo imesaini na Marekani as Marekani nchi mbili kwa ajili ya kuexploiter mamini. Sasa mkataba wa siri wa Kongo na Marekani ambao Rwanda husiki, ndio huu unasema kwamba Marekani ataexploiter ndani ya est ya Kongo kama santa, na hii santa hii Rubaya ndo point, hii Rubaya ndiyo point ya exploitation hii. Manake hapa ndo kuna, manake kama ni GPS inasoma hapa ndo kwanza point principal. Sasa Marekani ataexploiter yeye hapa na kuna waasi na ni madini ya Kongo. Kongo anamwambia ni muondoe kwanza huyu. Marekani akamwambia basi mfukuze kwanza wewe. Sasa ndio maana unaona Kongo anakwenda amfukuze kwanza. Sasa Rwanda atapata msaada kwa nani? Marekani alikuwa na mwazima wa kuazima hakuna. Marekani alikuwa anampa buhera bwa mkopo bwa likilimba hakuna. Ufaransa alikuwa anampa mwenyewe vinamjia vigumu, alikuwa anatuma hela za, unajua Ufaransa alikuwa anapata kiburi wakati Marekani na finance Ukraine bilioni ya pesa, bilioni ya pesa, maminisho ya mingi. Ufaransa ndio alikuwa kopera principal wa Ukraine, ndio alikuwa anakusanya, ndio anapeleka sasa Ufaransa Ukraine ichukua bwana. Alikuwa anamwibia mpaka na Rwanda vifaa vya kwenda kupigana wapi? Ukraine. Rwanda anapewa nusu 10%. Sasa hivyo kutoka kwa Marekani, Ukraine imeingia kwenye krize. Mfaransa atatoa nini tena kumpatia Marekani, kumpatia Rwanda? Na ndio maana unaona wanavyopigwa akuonekani sasa hivi, wanavyopigwa Wanyarwanda ndani ya Kongo, akuonekane maminisho ya mpya, akuonekane tena maminisho moderne, akuonekane tena, vinakuwa tu vi AK, AK-14, 47 vile vile tu vya kawaida vya zamani, hakuna vitu vipya tena. Na bumercenere bwabo bwa bongo bunatandikwa kama ni. Mimi ni shauri ndugu zangu wa Rwanda, ninajua wako Wanyarwanda wengi wana hasira na Paul Kagame, wanaongea vibaya kuhusu Paul Kagame, namna ambavyo anarubuni watu kuwaingiza kwenye makosa tu, makosa tu, makosa tu. Wanyarwanda wenzangu ambao mnatakia Afrika yetu iwe na amani, msiumie mioyoni mwenu bila kuweka hadharani maumivu yenu. Kitakachowasaidia cha kwanza, wekeni hadharani maumivu mlio nayo.
Wekeni hadharani ubaya mnaouona wa Rais Kagame. Kwa maana mnapoendelea kuongea, wale watu wasioona ubaya wa rais, watu wasioona ubaya wa siasa, mnapoongea wataiona siasa inayoendelea, wataona ubaya wa siasa, na hapo mtakuwa mnawaokoa wengi. Rwanda, wamama wamekuwa wakidai sana serikali iwaonyeshe waume zao, na kama wamekufa basi hao waume zao taarifa itoke rasmi ili walie waweke matanga vishi hapo. Hakuna cha uhai, hakuna cha mawasiliano, hakuna cha kufa. Watu wanaishi hawajui mimi ni mjane au nimeolewa, mtu hajui. Wagalatia wamepata bahati mbaya. Corneille Nangaa ukimuona ni kama kuna ugonjwa fulani kwa ndani mkubwa haujaripuka, lakini ukimwangalia etat de sante kwa mbali utaona kama sio hypertension, itakuwa maana yake sugar, high blood sugar. Simwombee awe nayo. Ninasema hivi ili ndugu zake wamsaidie mapema, ndugu zake wamsaidie mapema, asitufariji huyu Mgalatia, asitufariji yuko sawa, ana afya. Pression itamsumbua. Ndugu zake wamsaidie. Corneille Nangaa ni Mkongomani ya samples. Mimi ninaamini akisema leo Wakongomani nimedanganyika, na kwa kuwa nimedanganyika mnisamee, ninarudi katika kuipenda nchi yangu na kuitumikia. Watu wote watapiga makofi bwi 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 bwi. Ke Mgalatia. Na watu wote ambao mmeahidiwa bomaposte bomapozisio na M23, ninyi ambao mko Goma mmepewa mapozisio, mnakula hela ya wizi. Hiyo hela ya taksi za kulazimisha wananchi itawatoka siku moja, kama sio huku nyuma, itawatoka huku kwenye mapua huku. Kongo ni nchi iliyochaguliwa na Mungu. Kongo ni taifa la Mungu, na mtu yeyote anayetania na taifa la Mungu amepata hasara. Kongo ni taifa la Mungu, hasa este ya Kongo. Hapo ndipo Mungu anapoweka miguu ya kama unasikiaga Mungu yuko mbinguni na miguu yake ameiweka duniani. Hiyo miguu hiyo iko mu este ya Kongo, kama mjui. Sasa ninyi mnaenda kuweka weka michezo kwenye miguu ya Mungu. Taiona hatari. Ndugu zanguni, niwashukuru sana, niwashukuru sana tena sana tena sana kwa kukaa na mimi katika habari mbichi ya leo. Lakini niwaombe, Kongo inahitaji kuombewa, na vita vinakuaga leo viko hivi, kesho viko vile. Kinachosumbua Kongo sio nguvu ya Rwanda ya M23 ama siasa yao, wameishiwa nguvu, wameishiwa siasa. Lakini Kongo kwa sababu inajipiga yenyewe, ndipo palipo na nguvu hapo. Tuombee Wakongomani, akili zao zitakate, zisafikane kwanza. Uwezo anasema wao Wanyarwanda wako na mbegu mbaya, hata kwa makanisa zao kila mahali wanaongea ni siasa. Willy Oyeko anasema si wangemzikia Kongo, si ni Mkongomani huyu, ndiye alikuwa anajiita kila siku yeye na bado. Okay. Simeo anasema jambo mwalimu wa Galatia kiekie Willy Ngoma ameimbiwa ile wimbo tuonane milele. Mimi sijasema ameimbiwa ule wimbo. Aliandika barua atajua. Mimi sijaimba leo.
Lakini pia Oyoko akasema ya dansi ya Watusi wanachezaka iko wapi leo? Si wa dansi sasa, mbona siku Uvira ilikamatiwako wale walichezaka mpaka makanisani mwao. Wagalatia nani aliyewaloga? Unajua hata kucheza sikunatiwa nguvu baba. Niwashukuru sana watazamaji na wasikilizaji wa Yambaletu TV kutoka Habari Mbichi. Partagez émission, abonnez-vous massivement. Tukutane kesho katika